Saidina Ali katika ufahamu wake katika qu anfusakum wa ahlikum nara ametuambia ai alimuhum adibuhum, wafundisheni tena wapeni adabu. Vitu viwili hivi, alimuhum, wafundisheni yapi? Maftaratu alaikum wa alaihim, yale ambayo kwamba nimewafaridhishia, kisha waadibuhum. Hapa kidogo yatugusa sisi ambao kwamba tunajiita ni maduat, tunaojiita ni makhutaba, tunaojiita kwamba ni mashekhe wa siasa, insaha ikisihi kwamba sisi ni mashekhe. Utakuta ya kwamba leo watu wamejifundisha walillahi alhamd, kwa kila mmoja na kiwango chake, lakini nani mwenye adabu? Nani mwenye heshima? Hatukufanya mimbari ya Mtume ndo uwanja wa kutukanana. Hatukufanya mimbari ya Mtume ndo uwanja wa kutoana katika dini. Hatukufanya mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndo uwanja wa kula mtu yamlaani mwenzake juu ya mimbar. Hapa kuna vitu vili, moja kimekosekaniwa baada ya mtu amejua mawili matatu akakosa adabu. Ndio salafuna saleh wametuambia kwamba mwanzo mtu ajifundishe adabu, kisha ndo ajifundishe elimu, ndio ile elimu itapata kutulia. Leo utakapoona mtu shekhe amekuwa ni famous, amekuwa ni mtu ambaye kwamba yuajulikana mno, wewe simama na masala ya ikhtilaf na kuradi huyu na kumjibu yule na kumtukana yule na kumta yule ni kafir, ubadul qubur, sijui nani. Ndipo hapo umekuwa ni jishekhe kubwa, kila mmoja na kila kipembe una wafasi. La, si kipimo cha elimu. Bado yule hata hafai kusikizwa, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba amepungukiwa, ni mtu ambaye kwamba hana adab, na elimu ya dini haiendi bila ya adabu. Ni kama wala chakula bila chumvi, wanwa chai bila sukari, ni kana kwamba waswali bila udhu. Wataka kuingia chooni kuoga lakini hamna maji, wataka una kiu, wataka kunywa hamna maji, ama wanwa maji ambayo kwamba ni ya moto, badala ya kukata kiu basi inakuzidisha kiu. Kwa hivyo ikhwatal iman, hapa mwanzo yagonga kwa maduat wawe na adabu na wawe na alama amanatul ilmiya. Leo tuambiwa fulani hata ukimwona usimpe mkono, kaambia fulani hafai kusikiza Qur'ani yake. Subhanallah. Hebu tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katwambia inni lam ub'ath la'anan, mimi sikutumulizwa kuja kufanya nini? Kulaani. Leo ni wangapi wanalaaniana? Mtume huyu huyu ametuambia sibabul muslim fusuqun, kumtukana mtu ni ufasiki. Tena ufasiki huu wafanyika juu ya mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimbari hii heshima yake, Mtume alipotoka kile kigogo kilipiga tunu, wa hanna jid'un ilaihi, Mtume kigogo kilitambua kama kigogo kwamba hapa mpali patukufu na mimi nimetukuka, kwa kuwa alikuwa akinipanda na kusimama na kuhutubia watu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkuja wewe umejifundisha alif b t, basi ukawa wewe umtakae wamtia motoni, usomtaka wamtia motoni, na umtakae wamtia wapi? Peponi. Kana kwamba hiyo pepo umewekewa wewe, umesimama mlangoni, huyu left huyu right, huyu left huyu right. La, hapana, sio hivyo. Hakuna mkamilifu isipokuwa mkamilifu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kuwa na adabu na elimu. Ikiwa huna elimu ama huwezi kuwa na adabu, basi uwe na adabu juu ya wanawazuoni waliokaa wakasoma na zikasomeka. Ikiwa yote huwezi, basi funga mdomo wako.